Habari gani ndugu mfuatiliaji wa burudani, michezo pamoja na habari zote ambazo huwa tunakuletea hapa kila siku. Sisi tukwambie tu tuko hapa kukusogezea taarifa na habari zote zinazozidi kutrendi na kutokea kila siku. Sisi tunakuletea kwa wakati na wasaa husika. Cha kufanya wewe, kabla sija kusomea habari hii kubwa ambayo imeingia katika headlines zetu leo, tazama alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, uiguse alama hiyo, maana ukishafanya hivyo utakuwa umejiunga nasi na hautapitwa na habari za michezo na burudani ambazo sisi tutakuwa tukikuletea wewe hapa kila siku katika namna ya kuelewa na kupata habari zote zinazoendelea. Naam, klabu ya Young Africans kupitia uongozi wake imewaomba na kuwataka radhi mashabiki wote wa klabu hiyo ya Young Africans kwa kipindi hiki ambacho tunaweza tukasema ni kipindi kigumu kwa klabu ya Young Africans kwa kuweza kutotimiza yale matakwa na malengo, lakini na hamu kubwa ya mashabiki kuweza kutimu katika michuano huko ya robo fainali za CAF. Young Africans ni klabu ambayo ilikuwa ikifanya vizuri, lakini baadaye ikawa kwenye matatizo kidogo ya kupoteza michezo kadhaa, na ndipo ambapo yalichukuliwa maamuzi ya kuletwa mwalimu mpya Bwana Ramovic kwenye klabu hiyo, na ambapo iliweza kubadilika na kuweza kubadilisha matokeo yale na kusahaulisha mashabiki mambo ya kufungwa. Sasa hamu na shauku ya mashabiki ilikuwa tayari wameshajipigia tiki na pata moja kwa moja kwamba wana timu katika michuano hiyo, na bado walikuwa wakiendelea kuipa moyo na hamasa, lakini amani kubwa. Walipotibukwa mashabiki ni baada ya klabu ya Yanga kutoweza kupata nafasi ya kuendelea huko. Sio tu mashabiki, hata wachezaji wenyewe pia wameumizwa zaidi katika hili ambalo limetokea. Mchezaji kama Mudathir Yahya ambaye alikuwa akipambana kwa kila hali na mali na ambaye sasa hivi anasemekana na kuonekana kwamba mchezaji huyu mwenye asili ya Kizanzibari kwamba kipaji chake kila siku kinazidi kunoreka, kila siku anazidi kupambana na kuhakikisha kwamba soka lake linazidi kung'aa na kwenda vizuri. Naye pia ameonekana kuumizwa kwa kitendo cha klabu yake ya Yanga kutoweza kutimu huko kwenye michuano hiyo mikubwa ya hapa Afrika. Watu wanasema kuteleza si kuanguka. Utateleza, utafanya mambo yako mengine yataendelea. Kwa Yanga tuwape time nao tuone ni nini ambacho watakuja nacho kwa msimu na wakati ujao. Mimi nikwambie tu wewe ambaye bado hujajiunga nasi hapa na kukumbusha kwa mara nyingine tena, to the second time, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment chini ya video hii.